Kila unapoamka mara moja unaanza kutumia bidhaa fulani, iwe sukari, majani ya chai au chumvi. Na baadhi ya bidhaa unazotumia hivi leo huenda zisiwepo katika miaka 10 ijayo kutokana na sababu mbalimbali, iwe kampuni kufilisika, kufunga kwa biashara au kubadili biashara. Na hapo ndipo bidhaa hizi zitabaki kuwa historia, zikikukumbusha matukio mbalimbali ya maisha yako ya nyuma. Majina ya bidhaa hizi hugeuka kuwa vipande vya historia kama ilivyo mabaki ya nguo za kale au nyumba za watu wa zamani. Kabla ya ujio wa bidhaa nyingi za mafuta hivi sasa, kuliwahi kuwa na mafuta maarufu sana yaliyoitwa Kimbo. Hapa watoto wa 2000 mnaweza msielewe, lakini kwa wale walioyatumia, wakiona tu hata kopo, hupata hisia na kumbukumbu za maisha ya zamani wakati mafuta haya yanatumika, hisia za mapishi ya mama au mke pale jikoni, au yaweza kuwa wewe mwenyewe uliyetumia. Kutokana na umuhimu wa mafuta haya katika historia za maisha yetu, leo tutaenda kufahamu kila kitu kuyahusu. Hivyo ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Na kama sehemu ya shukrani wewe kufungua video hii, nitakuwekea na historia ya Big G, chewing gum au tuseme jojo, ambazo ni maarufu sana Afrika ya Mashariki. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Kimbo yalikuwa ni mafuta ya kupikia yaliyo katika mfumo wa mgando au tunaweza kusema bata. Hayakuwa kimiminika kama yalivyo mafuta mengi ya hivi sasa, hivyo ili kuyaweka katika chombo cha kupikia ulitakiwa kuyachota kwa kutumia kijiko kutoka kwenye kopo lake au kutoka kwenye karatasi, kama watu wanavyochota siagi kabla ya kuweka kwenye mkate. Historia ya bidhaa hii ilianzia huko nchini Kenya wakati wa vita ya pili ya dunia. Kwa wale wanaofahamu historia, wanajua kwamba wakati wa vita ya pili ya dunia, maeneo mengi ya Afrika bado yalikuwa mikononi mwa wakoloni. Hivyo vita hizi zilipotokea, nchi hizi zilihusishwa kwa namna moja au nyingine, zikiwa upande wa wakoloni wao. Ilikuwa hivyo hata huko Kenya. Sasa katika wakati huo kukazaliwa kiwanda katika eneo la viwanda huko Nairobi ili kutengeneza bidhaa mbalimbali za kijeshi. Bidhaa hizi zilijumuisha mafuta ya kupikia, dawa za kuua wadudu na nyingine nyingi zilizoonekana kuwa muhimu wakati huo. Bidhaa kama hizi mwanzo zilikuwa zikiagizwa kutoka Ulaya, lakini kwa sababu ya vita hapakuwa na nafasi ya kusafirisha bidhaa kama hizo, kwani nafasi yote iliyopatikana ilitumiwa kwa mahitaji ya vita kama vile kubebea silaha au wanajeshi. Hivyo kulikuwa na umuhimu wa kuanza kutengeneza bidhaa hizo nchini Kenya. Kiwanda hiki kilijulikana kama Bodi ya Usimamizi wa Viwanda ya Kenya, kwa kimombo Kenya Industrial Management Board, na katika maneno haya ndipo akapata neno Kimbo. Kwa sababu lengo la kiwanda hiki halikuwa kutengeneza faida, bidhaa zake zilikuwa zikiuzwa kwa bei ya chini sana. Sasa baada ya vita kuisha, kiwanda hiki kikaendelea kusambaza bidhaa zake. Sasa muda ulipozidi kusogea, ilibidi wahusika wakae chini na kuamua nini kifanyike kwa kiwanda hicho, kwani tayari vita imekwisha, maana yake bidhaa zinaweza kuagizwa kutoka Ulaya tena na kutumika kama ilivyo kawaida. Wakati huo tayari walikuwa washabadilisha jina na kukiita East African Industrial Management Board, yani bodi ya usimamizi wa viwanda Afrika Mashariki. Wakakubaliana kuwa wapunguze baadhi ya bidhaa na wakabaki na bidhaa ambazo zilionyesha kufanya vizuri sokoni, na moja ya bidhaa hizo ni Kimbo, ambayo hawakuibadilisha jina licha ya kiwanda hicho kubadilika jina. Bodi ya usimamizi wa viwanda ndipo ikatafuta mashirika ya kufanya nayo kazi ili kukuza uzalishaji, na kwa kuwa wakati huo kulikuwa na mashirika mengi ya kikoloni, ndipo wakaungana na shirika la maendeleo ya kikoloni, shirika ambalo liliundwa kwa sheria ya bunge ya kikoloni ili kusaidia mchakato wa maendeleo ya viwanda katika makoloni ya Uingereza. Wakati bidhaa nyingine kutoka kiwanda hiki zimefutwa, mafuta ya kupikia ya Kimbo yaliendelea kuwa bidhaa bora sokoni. Mabadiliko mengine makubwa yalikuja mwaka 1949 wakati mkataba ulipotiwa saini, ambapo kampuni ya East African Industries iliundwa ili kuchukua mali, madeni na biashara ya bodi ya usimamizi wa viwanda. Mnamo mwaka 1953 nchini Kenya kukawa na Mau Mau, harakati zilizofanywa ili kuikomboa Kenya mikononi mwa wakoloni. Kutokana na mambo yaliyoendelea, shirika hili la East African Industries wakalialika shirika jingine kutoka Uingereza lililoitwa Unilever. Katika muunganiko huu wakaweka nguvu zaidi katika bidhaa chache na Kimbo ikiwa moja ya bidhaa yao bora. Pia walileta bidhaa nyingine ikiwemo sabuni ya kufulia ya Omo.
Kutokana na mafanikio ya bidhaa hizi katika miaka ya 70 na 80, East African Industries ilikuwa moja ya makampuni yenye uwezo mkubwa wa kutengeneza bidhaa tofauti tofauti ambazo zilifanya vizuri sokoni. Lakini mwanzoni mwa miaka ya 90 kulianza kuja makampuni mengine kama vile Bidco ambayo ilikuja kumpa changamoto sana East African Industries, na hapa ndipo mafuta ya Kimbo yakaanza kupoteza nafasi yake. Ushindani ulipoongezeka, viwanda vya East African Industries vilibadilisha jina na kuitwa Unilever, ambayo ilijikita katika kutengeneza sabuni na detergents ambazo mpaka leo zinatumika. Nilikuahidi nitakuletea historia ya Big G chewing gum, au tuseme jojo maarufu sana, ambazo zimefanya hata chewing gum za makampuni nyingine kuitwa Big G. Kwanza kabisa napenda ufahamu kwa jina la bidhaa hii, yani Big G, lilitokana na mtu ambaye aliitwa Sir George Owino aka Big G. Huyu alikuwa mfanyakazi wa kwanza Mkenya wakati kampuni ya Kimarekani ya Wrigley ilipowasili nchini humo mnamo mwaka 1971. Kampuni hii yenye makao yake makuu huko Chicago nchini Marekani bado inafanya kazi mpaka leo katika masoko ya Afrika Mashariki. Baada ya Wrigley kufika Kenya, George Owino aliajiriwa kama msimamizi wa mauzo kabla ya kupandishwa cheo kwa field officer, akisimamia utendaji kazi na uzalishaji wa bidhaa za kampuni. Inadaiwa kuwa hapo baadaye George alikuja kuwa afisa mkubwa wa mauzo, na katika majukumu yake alianza kuona kuna mabadiliko yanatakiwa kufanyika kwenye chewing gum za kampuni hiyo. Hakupenda saizi ya Jojo walizokuwa akiziuza, kwani zilikuwa ndogo sana kama ilivyo kwa bidhaa za PK ambazo pia zinamilikiwa na kampuni ya Wrigley. Hivyo George akapendekeza ujio wa jojo zenye saizi kubwa ambazo zitamfanya mtu afurahie kutafuna, na hapo ndipo akaanza kutengeneza Big G. Kutokana na uzoefu wake wa masoko, George aliweza kuzitangaza bidhaa hizi na tangu zilipoingia sokoni zikawa kipenzi cha watu, huku watoto wakizipenda kwani ziliwaruhusu kutengeneza maputo, jambo ambalo halikuwezekana kwenye bidhaa nyingine za wakati huo. Big G ilifanikiwa sana kiasi cha kuanza kuzishinda bidhaa nyingine kutoka kampuni hiyo, hasa chewing gum iliyokuwa maarufu kwa wakati huo iliyoitwa Orbit. Ilipofika mwaka 1983, Big G au tuseme Sir George Owino alipandishwa cheo na kuwa mwenyekiti wa Wrigley Afrika Mashariki. Sir George alizaliwa mwaka 1941 huko Kenya na alishikilia wadhifa huo wenyekiti hadi alipostaafu mwaka 98 na kuelekeza nguvu zake kwenye Orbit Distributions, kampuni iliyoanzishwa mwaka 77 ili kusambaza bidhaa za Wrigley katika soko la Afrika Mashariki. Sir George Owino alifariki mnamo Julai mwaka 2004. Asante kwa kutazama video hii, na imani leo nimekufunulia siri na kukupa kufahamu kuhusiana na bidhaa ambazo tumekuwa tukizitumia kila siku. Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment, lakini pia usiache kujiunga nasi kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.